Naam, fungua nami katika kitabu cha Yona, fungua nami katika kitabu cha Yona sura yake ni ya pili, tusome kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Jona chapter 2 verse 7 to verse 10. Biblia yangu inasema hivi: roho yangu ilipoanza kunitoka, nilikumbuka, Mwenyezi Mungu, sala yangu ikakufikia. Katika hekalu lako takatifu, watu wanaoabudu sanamu za miungu batili hutupilia mbali uaminifu wao kwako, lakini mimi kwa wimbo shukrani nitakutolea sadaka na kutimiza nadhiri zangu. Mwenyezi Mungu ndiye aokoaye. Basi Mwenyezi Mungu akamwamuru yule samaki, naye akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Naam, Yona alikuwa ameingia ndani mwa samaki, of course, kwa sababu ya yale ambayo aliweza kuyatenda. Alifika mahali kaonekana kwamba ametumwa na akaahidi, lakini akakosa kutimiza kile ambacho alikuwa afanye, akakosa kufanya kile ambacho alikuwa afanye, ndiposa akamezwa na samaki, ukisoma pale nyuma. Lakini alipokuwa tumboni mwa samaki, Biblia inakiri kwamba akapiga magoti. I'm wondering, nikawa nafikiri tu kuhusu vile ambavyo mtoto aweza kuhangaika na wakati ambapo mtoto ana stretch, unapata mama anashtuka, anakuwa uncomfortable, anarusha kamguu hivi, hey, mama anashtuka, maana mama akiwa mjamzito of course, mama anashtuka. Lakini nafikiri sasa huyu ni mtu mzima ambaye ako tumboni mwa samaki, na ndio anafika mahali anapiga magoti tumboni mwa samaki, na akafika mahali akaenda mbele za Mungu. Of course ndiye alikuwa amekosea, na akaenda mbele za Mungu. Na nikawa nafikiria, kuna vitu ambavyo usipochunga katika maisha ambayo tunaishi haya, vinaweza vikakuchukua muda mrefu, vinaweza vikafanya uka remain at the same level for quite long. Tunajua tufike mahali tutemwe na huyo samaki ambaye ametumeza. Labda umemezwa na hali ya kimadeni tu, ni madeni umeishi ndani. Unakopa hizi kulipa hizi, unakopa hapa ulipe hapa, unakopa hivyo hivyo, umeishi hivyo mwaka nenda. Si kwamba ni kwa sababu ya COVID. Wengine wanasema kwamba Victor, unajua ni kwa sababu ya COVID biashara imeharibika kidogo. Hapana, si kwa sababu ya COVID. Kila mojawapo ya hizo, zingine za hizo si COVID, hapana, zilianza kitambo. Unaona kwamba umeishi kwa madeni kuanzia kitambo, umekuwa na issues na relationship kuanzia kitambo, umekaa katika samaki hiyo kwa muda mrefu. Unajiuliza, kwa nini nimekaa katika hali hii kwa muda mrefu? What am I supposed to do? Do you know what? Kile ambacho unajua, huyo ambaye basi ni Yona, naamini kwamba alifanya maombi mengi pale akiwa kwenye samaki, lakini nini hicho ambacho aligusa tu hivi na akajibiwa? Nini hicho ambacho alifanya? Yaani huenda umekaa kwa level moja kwa muda mrefu. Pale kazini umekaa kwa level moja muda mrefu, watu wanakuja wakikupita na kuovertake, unashindwa kwa nini? Pale nyumbani hata wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini wale walizaliwa nyuma yako, yani wamekuja na unashindwa kwani wapi nilikosea? Lakini wacha nikwambie, kuna ombi moja, kuna hatua moja, kuna kitu kimoja ambacho basi uki make a turnaround, ukiamua kutekeleza hiki kitu, hiyo hali ya kukaa kwa level moja itapata kuisha, utatapikwa. Maana baada hili tu aliweza kutapikwa huyu ambaye ni Yona. Ukisoma mstari wake wa 9, Yona alikuwa ameongea yote ambayo ameongea, nafikiri alikuwa ametubu, amefanya nini, lakini kuna kitu kimoja alifanya katika mstari wa 9. Akasema kwamba lakini mimi kwa wimbo wa shukrani nitakutolea sadaka. Alafu jambo nzito zaidi ambalo basi lilimsumbua Yona kwa muda mrefu, akalisema katika sehemu hii, na kutimiza nadhiri zangu, maana Mwenyezi Mungu ndiye aokoaye. Aliposema tu kutimiza nadhiri zake, basi hapo ndipo ukisoma mstari wa 10, basi Mwenyezi Mungu akamwamuru yule samaki, naye akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Kwa nini? Kwa sababu aliahidi kwamba anatimiza nadhiri zake, anatenda kila ambacho amefanya. Wengi wetu kuna kitu ambacho kinatufunga maishani mwetu, kinachotuzuia kusonga katika level nyingine, kinachotuzuia kujibiwa maombi yetu ni ile hali ya kutotimiza nadhiri.
Ni ile hali ya kuahidi na hatutendi. Ni mara ngapi tumeahidi mchungaji, tunaenda kanisani, mchungaji niombee, nikipata kazi first fruit naleta hapa. Alafu ulipopata kazi, in fact badala ya kupeleka first fruit ulihama kanisa. Ni wangapi ambao tunaahidi wazazi wetu kwamba dadi, nipatie hii pesa, hii capital, nataka kwenda kufungulia biashara. Mami, nipatie hii pesa nifungulie biashara, nitakapopata faida nitarudi kurudishia. Then ulipopata pesa ukanyamazia, hukurudisha na huna nia kurudisha. Uliahidi, ulitoa nadhiri. Huyo ni mzazi wako, ulimtolea nadhiri. Ukaenda kwa mtu ambaye ni mzima tu, ukamwambia, ukamtolea ahadi, ukasema kwamba nikifanya hivi na hivi ikifanikiwa nitakufanyia hivi na hivi, na hujafanya mpaka wa leo. Na hata ulijisahaulisha ama ulisahau, one of the two. Either ulisahau ama ulijisahaulisha. Lakini ninapoongea hivi najua unakumbuka. Hiyo ndio inakuwa kama kizuizi kikuu katika maisha ya wengi wetu. Kwa nini? Kwa sababu tulitoa nadhiri na hatutimizi. Na kule kukosa kutimiza kunafanya kutapikwa ni vigumu. Yaani kutoka katika shida ambazo tulizo ndani mwake ni vigumu. Mungu atusaidie. Whatever nadhiri nimefanya, Mungu nisaidie pamoja na msikilizaji wangu kwamba tuweze kukumbuka zote na tuweze kutimiza moja baada ya jingine kwa jina la Yesu Kristo. Na haswa kama umetoa nadhiri kuhusiana na huduma, kuhusiana na kazi ya Mungu. You know, afadhali baba yako hapo unaweza ukamuona, ukamwambia dadi, unajua hapa ilifanyika hivi na hivi, mkaelezana. Haya, Mungu ni Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu atusaidie kwamba tuweze kutimiza hizo nadhiri. Wengi tumekosa kujibiwa maombi ya kindoa. Unatamani kuoa, kuolewa, lakini kwa sababu kuna zile nadhiri ambazo ulifanya pale mbeleni, hata kwa mambo ya kihuduma na mambo ya kifamilia na mambo ya kiasili hujatimiza. Je, hii ya ndoa utatimiza? Kama huwezi aminika kwa hiyo nadhiri ya shilingi 5,000 ambayo ulikuwa unasema nitalipia church, hall ya church, ya shilingi 1,000 ambayo ulisema kwamba nitalipa, nitatoa, nitalipia stima. Je, hii nadhiri ya ndoa utatimiza? Kwa mwaminifu kwa ndoa? Mungu atusaidie. Ni mengi tu, sitatoa mifano yote, lakini kuna nadhiri ambazo tumezifanya ambazo hatujatimiza, na hizo basi huenda ndio zinatuchimba, zinafanya tusipate majibu ya maombi yetu, zinafanya tusitoke katika ile hali ya kimadeni, tusitoke katika hali ambayo tumekwama ndani. Mungu tusaidie tutimize nadhiri zetu kwa jina la Yesu Kristo, maana ndio kizuizi kikuu cha maombi yetu. Bwana, tukushukuru asubuhi ya leo, tuomba tusaidie, twatubu kwamba tusamee pahala ambapo tumeahidi, tumetoa ahadi ambazo hatujatimiza. Bwana tusamehe nadhiri ambazo tumetoa na Baba tumenyamazia, tumesahau ama tumejisahaulisha. Bwana tusamehe, tusaidie tupate kuwa watu wa kusema na kutenda, tutimize kile ambacho tumeahidi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na utusamehe pahala ambapo Baba kwa njia nyingi ambazo tumekosea, tumekosa kutimiza, Bwana tusamehe na utusaidie kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutende wema. Na ujumbe huu kama umekubariki, enda tu pale kwenye YouTube. Kwa wale ambao wanasikiza kwenye radio, enda kwenye YouTube, tafuta ujumbe huu wa leo Himizo, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu chini yake kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe pale. Ukisha subscribe, bila shaka ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, na moja kwa moja ukishafanya hivyo unaweza ukacopy your link, share kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook, share popote pale, tuzidi kutia na moyo, ndio tujue huu kweli, maana huu kweli wa neno la Mungu ndio utatuweka huru. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, na wale ambao kwenye YouTube already, chini ya video hii chini yake tuko na neno subscribe in red, make sure umeclick pale usubscribe kwenye YouTube channel hii, alafu utapata mengi zaidi. Ukwambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hii ni kuwezesha, na uklik alama kakengele kando yake. Hii ni kuwezesha kwamba tunapo upload any other himizo utaweza kuwa notified through your Gmail account. Mungu akutende wema. Ni Himizo nami Victor Mandala asubuhi ya leo, na bila shaka timiza nadhiri yako na mambo yatakuwa sawa. Utapata jibu la ombi lako ambalo umesubiria kwa muda mrefu zaidi. Hiyo.